Haya, wangwana wa Pipeline hamjambo? Pipeline hamjambo? Pipeline hamjambo? Pipeline hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Naona mko chonjo mbaya sana. Ayaya. Basi kwanza mimi nawashukuru sana wangwana wa Pipeline kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asanteni sana kwa kutukaribisha katika mtaa wenu wa Pipeline. Na mimi najua hapa Nairobi, si tumekubaliana Kanairo ni mtaa wa mahasla? Si Kanairo ni mtaa wa mahasla? Asanteni sana kwa kutukaribisha kanisani. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mimi nilikuja hapa na rais tukaomba kura zenu na mulitupatia. Nimekuja hapa kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Mimi naelewa ya kwamba mulituambia eti wakati tunajenga barabara za Kenya lazima tujenge barabara za Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hapa Eastlands in the last 7 years tumejenga kilomita 100 ya barabara hapa Eastlands. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi ya Eastlands, bado tuko na deni yenu ya barabara ya lami hapa Eastlands. And I want to assure you, watu wa Nairobi, ya kwamba zile barabara ambazo zimebaki ambazo hatujaweka lami, in the next 5 years tutazikamilisha hizo barabara zote. Hii Nairobi lazima ikae kama city. Tunaelewana? Niliwaambia wakati nilikuja hapa ya kwamba mambo ya sewage hasa hapa Eastlands bado ni changamoto kubwa, lakini vile tunaongea saa hizi tayari tumeweka sahihi kandarasi ya bilioni 10 kutengeneza mambo ya sewage system ya estates ya hapa Eastlands. Mnanielewa? Mimi nikiongea na nyinyi hapa, mimi nilikuja kuanzisha Eastern Pipeline ya maji kutoka Kiambu inakuja Kasarani, inakuja Embakasi, inaenda mpaka airport. Hiyo pipeline ambayo italeta maji ya Northern Collector Tunnel, italeta maji ya Karimenu, italeta maji ya Ruiru 2, ndio itaondoa kikamilifu shida ya maji ya watu wa Nairobi, especially hapa Eastlands. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo bomba kubwa la maji saa hizi inatengenezwa na itakuwa tayari mwaka huu, na tutaondoa shida ya maji ya watu wa hapa Eastlands. Unanielewa boss? So tafadhali hii mabango tuweke chini kidogo. Sawa sawa. Hapa hapa Eastlands na Nairobi tulisema wakati tunapanga mambo ya masomo ya watoto wetu wa Kenya, pia hapa Nairobi tumejenga teknolojia ama shule za teknolojia 4 mpya hapa Nairobi, ili vijana wa Nairobi waweze kupata nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine, ndio wajipange na ajira tukienda mbele. Mnanielewa watu wa Nairobi? Watu wa hapa Eastlands mnanielewa? Watu wa hapa Pipeline tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo.
Watu wa Eastlands, hiyo kazi yote tumefanya pamoja na nyinyi. Mimi nataka niwaambie vile vile, tunajua ya kwamba tumekuwa na shida ya title deeds hapa Nairobi, na tumetoa tayari hati miliki 60,000, 60,000. Tunaelewana? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Pipeline kwamba tukienda mbele, mambo ya kubomolea wananchi kiholela itakoma. Wacha mimi nirudie. Wacha mimi nirudie. Mambo ya kubomolea wananchi kiholela itakoma, na kabla ya mtu kuondolewa lazima atafutiwe mahali ataenda kabla hajaondolewa na apatiwe. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na kama kuna mambo ya watu wengine, sisi kama serikali ni jukumu letu pia kutumia mambo ya compulsory acquisition kuhakikisha ya kwamba pale mwananchi amejenga asibomolewe. Tupange kama serikali vile wanaweza kuwa wenye ardhi hiyo wenyewe. Tunaelewana? Ndio mimi nimesimama hapa. Nataka niulize watu wa hapa Pipeline, si mnajua tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali mwaka huu? Nyinyi mko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mimi nauliza nyinyi watu wa Pipeline, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Munasemaje? Eh? Mimi nataka niwaulize. Asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa hapa Embakasi South, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Kuna majamaa ati wanasema wanataka kutupanga, ati wako na candidate, ati watatuletea candidate wao, ati kibaraka wao mwenye atachunga maslahi yao na kupanga mambo yao, ati wananchi hawa wapigie kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Pipeline, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa na ukabila? Nyinyi ni watu wa kupangwa na vitisho? Nyinyi ni watu wa kuuziwa uoga? Wale wanataka kutupanga ati wako na candidate, ati huyo candidate akuja abadilishe katiba, aongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ati na alafu atafute pesa kidogo handouts akuja apatie hawa vijana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Pipeline, nyinyi mnataka eti tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara yenu, ndio tuwapangie mambo ya kilimo, tuongeze chakula, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Pipeline, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, sawa, ati wale tunashindana na wao, ati hawa vijana hawa ni wa kupangwa na handout. Nyinyi vijana ni wa kupangwa na handout? Nyinyi vijana ni wa kupangwa na handout? Mimi namwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili, please heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana sio wa kupangwa na handouts, my friend. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira na wanataka kujipanga na biashara. Ama ni aje watu wa Pipeline? Jana tunaelewana? So mimi nauliza nyinyi, nyinyi ni Watu kweli wa kupangwa? Ati Pipeline mnawaambiaje wala wanajaribu kutupanga? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mnajua hawa watu ni watu wa kiburi na madharau mingi, wanajifanya hawasikii. Pipeline mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mnawaambia hatupangwingwi? Mnawaambia hatupangwingwi? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Pipeline, sawa sawa. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka huu tusikubali kupangwa na ukabila, tusikubali kupangwa na vitisho. Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, wale walio na historia ya kuleta fujo Kenya, wale wako na historia ya kupanga watu wa kupigana na mawe, wale watu wako na historia ya kujiapisha, ya kwamba hatuwezi kununua vitisho yenu, hatuwezi kununua ile uoga mnataka kutuuzia. Sisi ni Wakenya na nchi hii ni yetu na hamuwezi kututisha. Sijui kama tunaelewana watu wa Pipeline. Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi na nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu, mimi nataka mnisikize vizuri vijana na watu wa Pipeline. Mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana hawa. Wacha mimi nirudie, wacha mimi nirudie. Mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla hawa hawajatuletea mambo ya rege, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi, tunasema wera ni wera. Ama ni aje wangwana wa Pipeline? Mwaka huu wewe mtu wa Pipeline, hata kama biashara yako ni kidogo, tunaelewana? Hata kama biashara yako ni kidogo, jukumu ni letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Mnanielewa? Na ndio nimesema hawa watu wa chini, kwa sababu biashara yote Kenya 80% ya wafanyabiashara ni hawa wafanyabiashara wa chini. These micro, small and medium enterprise, hawa wafanyabiashara wa chini ndio asilimia 80 ya wafanyabiashara wote. Na hawa wafanyabiashara wanahangaika, hawana mahali pa kufanya biashara yao, hawana pesa ya kuinua hiyo biashara. Ndio mimi nawatangazia hapa Nairobi, hii Pipeline yenu tutawajengea soko mpya ya ghorofa 5 ili wafanyabiashara wadogo wote tuwapangie soko mahali mtafanya biashara yenu. Na jambo la pili, tunaweka pesa bilioni 50 ili tuhakikishe ya kwamba hawa wafanyabiashara wa chini wasikopeshe pesa kwa Fuliza na wasikopeshe pesa kwa Shylock, wawe na pesa ya serikali wanaweza kuendesha biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, si watu wengi hapa wameingia tayari kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na Shylock? Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hata mimi nilikuwa mfanyabiashara wa kuku, naelewa what I am talking about. Mimi nasema hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwenye hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa. Mnanielewa? Mnanielewa? Nilikuwa nasikia rafiki yangu Bwana Kitendawili anasema ati huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2 ati amepatia sijui boda boda, sijui anatoa wapi milioni 2 ati anapatia wa mama mboga. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, my friend, milioni 2 ni pesa kidogo bwana. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini hawa. Waacheni madharau na waacheni kiburi. Kenya si yenu peke yenu, Kenya ni ya Wakenya wote. Tunaelewana watu wa Pipeline? Niguo kana tiguo? Tunaelewana? Mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa mchana mapema kuwauliza watu wa Pipeline, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka tutengeneze serikali mwaka huu ambaye itaelewa lugha ya mahasla, inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, na mpango ambaye itahakikisha kila mtu anajivunia kuwa Mkenya, na kila mtu biashara yake inaheshimika, na kila mmoja wetu jasho yake inahesibika, na jasho yake inampatia riziki. Tumekubaliana watu wa Pipeline? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Pipeline kama mko tayari tutembee pamoja. Mko tayari tu serikali ya mahasla mwaka huu? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Nairobi mko chonjo? Nairobi mko tayari? Nairobi mko rada? Si tumekubaliana Kanairo ni mtaa wa mahasla na tunaunda serikali ya mahasla mwaka huu. Asanteni sana, nawapenda sana. Niko na viongozi wenzangu. Niko hapa na Mama Margaret Wanjiru awasalimie.
Hatuongei mengi, kiongozi wetu ameongea yote. Mimi ni kusema kama kiongozi shupavu wa UDA, ningeomba tafadhali mtupatie viongozi wa UDA. Pia ninaelewa kuna mambo mnataka kiongozi wetu aongee. Tukifika Kware ground ataiongea. Tunasikizana? Haya, wangapi wana kura ya Ruto? Kabisa. Wangapi watapatia Mama Bishop Margaret Wanjiru governor? Kabisa. Nawapenda, Yesu ni Bwana.
Haya, niko hapa na mama anaitwa Millicent Omanga.
Aya, Pipeline oye! Pipeline mbuya more! Pipeline mbuya more! Morega! Morega Nikisema harambee tunasema UDA. Ni harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pipeline oye! UDA! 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 Mheshimiwa, nakukaribisha hapa kama the people's MCA. MCA wetu alipotea Azimio, mimi ndo kukaribisha hapa. Shida moja mheshimiwa, akina mama wanauzia kwa barabara, kwa mradi yako ya pale kwa soko, tuwekee soko, akina mama waende soko pale. Mheshimiwa, hatuna uwanja watoto kuchezea hapa, tunaomba kuna uwanja wa Kenya Pipeline hapa. Mdosi, huo uwanja ni mkubwa sana, tunaweza fanya kitu nao. Mimi naomba watu wa Pipeline munishikilie kiti cha MCA, UDA, kazi ni kazi. God bless you.
Haya, wacha niwasalimie mwase mwase enge, hebu nisalimie kwa hiyo kama unanisikia. Mimi naitwa Musili na kuwa deputy governor wa Margaret Wanjiru. Mko tayari kupea Hustler kura yake? Kama kuna kura nyosha kwa mkono. Nataka nione kura ya Hustler. Thank you very much. God bless you. Watu wa Pipeline. Habari ya watu wa Pipeline. Mheshimiwa Deputy President, habari ya watu wa Pipeline. Mimi ndio nilikuwa mjumbe hapa, Mheshimiwa Deputy President. Nilikuwa mjumbe hapa. Na siku ile nilikuwa mjumbe hapa, hakuna kijiji hata moja ilibomolewa. Na mimi nataka niambie watu wa Mukuru kwa Njenga, serikali ya Hustler ambayo inakuja mwezi wa 8, hakuna kijiji hata moja itabomolewa kwa Njenga ama kwa Reuben hapa, serikali ya Hustler ikikuja. Tunaelewana? Na wale wanalala nje, poleni sana, tutakuja kuwatembelea, tufanye donation yetu ndio mrudishe majumba yenu. Mungu awabariki sana. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! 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 Asante sana, Mungu awabariki sana.
Halo, halo! UDA! Harambee! Harambee! Mimi naitwa Rogers Omoyo Onyere, aspiring MCA Imara Daima Ward. Wangapi wanasema lazima tutembee pamoja? UDA! Asante sana, Mungu awabariki. Asala.
Na tujue tunawapenda. We love you people. Thank you very much and God bless you.
Twende, twende, twende.
Nisongeshe kidogo tu. Hapo.